Yes, hizi ni kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon. Kwa mara nyingine tena nikukaribishe kunako meza ya machampioni, na leo tulikuwa tunaenda kuangazia yale yanayohusu michezo na kwa kukujuza tu kwamba kwa hivi sasa tayari timu ya wananchi klabu ya Young Africans imewasili kunako uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ethiopia, Bole International Airport. Yes, wakiwa na mapumziko kidogo kabla ya kuanza safari yao rasmi kuelekea ndani ya Khartoum nchini Sudani, kwenda kujiandaa na kufanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wao wa klabu bingwa barani Afrika wakisaka tiketi ya kucheza hatua ya makundi dhidi ya wenyeji wao Al Hilal. Ikumbuke tu kwamba Young Africans na Al Hilal kunako mchezo wa kwanza uliochezwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, Yanga waliweza kumaliza kwa sare ya kutoshana nguvu ya goli 1-1. Ikumbuke tu kwamba goli la Yanga lilifungwa na Fiston Kalala Mayele, huku Abdurrahman akiweka goli kwa upande wa Al Hilal. Na matarajio na matumaini ni makubwa kwa timu ya wananchi, kwa wananchi wenyewe ambao wanaamini na wana matarajio ya timu yao kuweza kusonga hatua inayofuata kwenye michuano ya klabu bingwa ikiwa ni hatua ya makundi. Yes, timu ya Ayoma TV tupo hapa kuhakikisha kwamba hupitwi na kitu na tutakuwa sambamba kuhakikisha kwamba tunakuletea yale yote yanayojiri kutokea huku ndani ya Khartoum nchini Sudani kuelekea mchezo huu wa klabu bingwa barani Afrika kusaka tiketi ya makundi. Young Africans, dua na sala nyingi za Watanzania ni kuona timu hii inasonga mbele, kuona timu hii inafika hatua ya makundi. Nikirejea maneno ya waziri Dr. Mchengerwa ambaye aliweza kuwaomba wananchi waweze kwenda kupambana na kurejesha ushindi ndani ya Tanzania na kuhakikisha kwamba wanafuzu kuelekea hatua inayofuata. Basi hayo ni kwa uchache, lakini muhimu ni kuendelea kusalia kwenye kurasa zetu za Ayoma Media, kwa maana hapa ndipo mahala pekee ambapo unaweza kupata yale yanayojiri kuanzia timu kuwasili. Utaweza kushuhudia hapa ni kwa namna gani wanapata mapokezi ndani ya Khartoum hapa Sudani. Ikumbuke tu kwamba mashabiki wa Young Africans na Watanzania na wengi wanaopenda michezo wamejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano wa kutosha kwa timu hii ya wananchi tangu kuwasili mpaka kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Langu jina ni Super Diego Nixon Bon, tena kwa mara nyingine ni ukaribishe ndani ya kurasa za Ayoma Media uendelee kufurahia kile kilicho bora. Shukran sana.